Tumekuwa tunasumbuana, mnasumbua watu wenye madigrii yao. Umeelewa vizuri? Mnasumbua watu wenye masters humu. Kuna watu na masters humu. Mnasumbua watu wenye masters. Kwa nini nimesema hivi, solution kubwa ni hivi. Msomi huyu mpe ajira uone kama atarudi hapa. Lakini ajira zile tunapeana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, mtoto wa nani. Haya, nyewe wenyewe waandishi wa habari hapa najua kuna wengine wana degree zao, lakini mmekubali wengine kujiajiri kwenye mitandao ya online. Haya, leo hii tuseme hivi, tunafunga zile online TV. Utaishije? Sasa na nyie mtusaidie kitu kimoja, muwe mna balance, kwa sababu hawa watoto tunakuja kuwazaa pia ni jobless. Kama ni jobless, basi tukubali ukweli kabisa ni kwamba na wao watajiajiri. Watajiajiri wapi? Na ongezeko litakuwa ni kubwa zaidi kuliko hili tulilonalo, wataenda wapi? Machinga wamekuwa wengi kwa sababu gani? Toka mwaka 2015 ni ajira ngapi ambazo serikali inazitoa serikalini? Sawa. Hapa tumesikia Mama Samia ametoa ajira, nenda kaangalie. Uhamiaji unakuta ajira watu 300. Unajua wamemaliza chuo kikuu ni watu wangapi? Wale watu waliomaliza vyuo vikuu ndio hao unaona hapa wanauza eleni. Umeelewa vizuri? Ndio hao unaowaona hapa wanauza hivyo viredio redio, wanauza miwani, wanauza sijui vitu gani, sawa? Sasa kama ukitaka huyu ambaye alimaliza chuo kikuu asirudi Kariakoo, si umpe ajira? Machinga haji Kariakoo kwa sababu anaifuata Kariakoo kama mji. Sisi hatuji kushangaa magorofa haya. Kama ni magorofa haya hata kwenye TV tunayaona. Kwenye movie za Kihindi tunaona kina Krishna anaruka juu ya magorofa. Tumeelewana vizuri? Machinga anakuja Kariakoo kwa sababu ndio sehemu nyepesi ambayo mzunguko wa pesa upo. Yaani money circulation hapa Kariakoo ipo. Anaitwa Emmanuel Andrew, ni machinga kabisa Kariakoo hapa. Na mimi kitambulisho ninacho, kila kitu ninacho, na taarifa zote hizi za habari za sisi kuhamishwa ninazo pia. Issue ipo hivi, tuangalie kwanza kwenye zile hoja ambazo wanatuambia kwamba wanataka kutuhamisha. Hoja ya kwanza kabisa iliyopo mezani ni kwamba watu wanazuia maduka ili hawa watu wasifanye biashara, na wasipofanya biashara kwenye maduka makubwa, tafsiri yake ni kwamba hawawezi kulipa kodi. Sasa kama hiyo hoja ya kwanza kwanza tukianza nayo, kama ni kweli watu wanashindwa kulipa kodi kwa sababu ya kuzuiwa na wamachinga, miaka yote hiyo wanasumbuana na TRA, ni wamachinga ndio waga sababu au ni wenyewe tu wanakwepa kwa sababu zao binafsi? Ya kwanza. Ya pili, unaposema mmachinga anapokaa mbele ya duka kwamba yeye anazuia hilo duka, huu mtaa ni mtaa wa Swahili, tusiufiche. Huu mtaa ulikuwa unapaki malori kuanzia pale kwenda mpaka kule mwisho, na mpaka hivi leo ukivuka pale mtaa wa Uhuru ukaenda kule mbele kule utakuta yale malori yako pale. Hebu kaangalie urefu wa hii meza na urefu wa hilo gari, ni kipi kinachozuia hayo maduka? Na ukifika pale, naomba unisaidie, yale maduka pale wanauzaje? Kwa sababu hayo magari yamepaki kabisa karibu na duka. Twende muende pale nyewe waandishi wa habari, somo ishie hapa, muende pale na mkayachukua hivyo hivyo na yenyewe myaposti pale. Wanauzaje wale? Tani tatu. Sasa tukifikiria hilo jambo tunagundua kwamba huenda ikawa tu ni nguvu ya hoja ya wabepari, kwa sababu wafanyabiashara wana nguvu ya hoja na wanatumia pesa kusukuma ile nguvu iwe na nguvu, ile hoja zao ziwe na nguvu, na kwa sababu hiyo wanatuhamisha sisi kwa sababu zao binafsi. Sisi tunaelewana vizuri. Naungana mkono kabisa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kuna baadhi ya watu wamekaa mazingira hatarishi, nakubali, sikatai. Naungana mkono pia kwamba ujengaji wa haya mabanda na kadhalika si kitu kizuri, nakubali pia. Lakini hili swala la kuzuia maduka haliingia akilini kwa sisi ambao tumezoea kufanya hizi biashara, kwa sababu kama mnabisha, nimesema nyinyi waandishi wa habari mna kamera zote hizi hapa. Tokeni hapa, nendeni pale, mkivuka tu ule mtaa wa Uhuru, nenda pale, chukueni hivyo hivyo, alafu mtakapoitoa hii habari linganisheni tunachokizungumza mimi, afu mlinganishe na yale pale malori pale, afu mniulize, afu mweke pale swali. Hawa walioko pale kwenye malori hawajalalamikia uongozi wa mkoa. Je, wale wanauzaje? Labda niwasaidieni kwa mfano, kwa mtaa huu hapa. Hawa wanaofanya biashara hapa hawategemei mtu mmoja mmoja. Hawa wanatuma mizigo mikoani, wanauza mitandaoni kwa nini? Kwa oda. Sisi tumeelewana vizuri. Hawamtegemei mtu mmoja mmoja. Haya, ukienda kwa wale ambao wanauza vitu kama vya urembo na kadhalika, viredio redio vidogo vidogo na kadhalika, wale wanaotegemea machinga kwa asilimia 100. Kwa sababu gani? Huyo machinga ndiye ambaye anawafikia watu moja kwa moja. Tukubali ukweli kwamba katika biashara kuna vitu vinne ambavyo lazima tuviangalie. Moja kabisa, kuna mtu mwenye kiwanda. Mtu mwenye kiwanda hawezi kusambaza biashara, inabidi awepo mtu ambaye ni wholesale, ambaye yeye ni msambazaji mkuu. Umeelewa vizuri? Yule msambazaji mkuu pia hawezi akasambaza sehemu zote, kunakuwa kuna mtu anaitwa retailer. Yule retailer ndo anaofikia consumer moja kwa moja. Sisi tumeelewana vizuri? Sasa kama umemfikia consumer moja kwa moja, unapotaka kumuondoa yule retailer, maana ni kwamba umeweka barrier kwenye biashara. Sawa? Kwa hiyo wanaoongelea wote habari za umachinga, kwanza nahisi hawana utaalamu pia wa mambo ya kibiashara. Kwa sababu kama unamuondoa retailer katika hiyo safu ya hao watu wanne, unategemea nini kitokea hapa katikati?
Sawa. Haya, kitu cha pili, hawa watu wa maduka wanafikiri wenyewe wamependelewa sana. Wanachoshindwa kuelewa ni kwamba wametengenezewa mazingira kwamba wakishindwa kulipa kodi saizi wa machinga wakiondoka itakuwa ni mtiti hapo. Wasifikirie raha sana, ili jambo linatoka kwa machinga linahamia kwao. Sawa? Hiyo kitu inabidi tuiangalie. Kitu ya pili, hebu naomba tuulizane maswali blaza. Kati yenu nyie hapa wote mliopo hapa, nani hapa ashawahi kuwa na kidonda? Nani hapa? Nafikiri hapa kila mtu ashakuwa na kidonda. Ni mara ngapi umempiga nzi na kofi na bado anarudi kwenye kile kidonda? Uliwahi kujiuliza ni kwa sababu gani anakuja kwenye kile kidonda? Ulitakiwa uelewe hivi, anakuja kwenye kile kidonda kwa sababu pale ndo anapopata chakula chake. Kila unapompiga kofi ataondoka, atarudi. Na ukimuua yule aliyoko jirani yake pale, naye atakuja kula pale. Ukitaka raha kile kidonda unatakiwa wewe ukihamishe kwenye ule mguu, huyo nzi hatakuja kukusumbua. Kwa mfano, machinga haji Kariakoo kwa sababu anaifuata Kariakoo kama mji. Sisi hatuji kushangaa magorofa haya. Kama ni magorofa haya hata kwenye TV tunayaona. Kwenye movie za Kihindi tunaona kina Krishna anaruka juu ya magorofa. Tumeelewana vizuri? Machinga anakuja Kariakoo kwa sababu ndio sehemu nyepesi ambayo mzunguko wa pesa upo. Yaani money circulation hapa Kariakoo ipo. Sasa kama serikali inaweza iondoe money circulation hapa, ihamishie hata Tegeta. Machinga hakai hapa Kariakoo na kuambia kisha gundua kama kule Tegeta kuna mzunguko wa fedha, machinga ataenda kule. Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliyefariki hayati JPM, sawa, aliweka wazi kabisa akasema hivi, hawa machinga mkisema muhamishe mwapeleke sehemu za mbali, hamtokuwa mmewatendea haki. Kwa sababu gani? Inatakiwa mwawekee mazingira yale yale. Kwa mfano sehemu yenye soko kama hilo hapo, muwatengee mazingira yao, kwa sababu wao wanauza kwa watu, hawaendi kuuzia miti wala hawauzii wanyama. Tungetaka kuuzia wanyama au miti, tungeenda Serengeti. Huyu mpe ajira uone kama atarudi hapa. Lakini ajira zile tunapeana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, mtoto wa nani. Haya, nyinyi wenyewe waandishi wa habari hapa najua kuna wengine wana degree zao, lakini mmekubali wengine kujiajiri kwenye mitandao ya online. Haya, leo hii tuseme hivi tunafunga zile online TV. Utaishije? Sasa na nyie mtusaidie kitu kimoja, muwe mna balance, kwa sababu hawa watoto tunakuja kuwazaa pia ni jobless. Kama ni jobless, basi tukubali ukweli kabisa ni kwamba na wao watajiajiri. Watajiajiri wapi? Na ongezeko litakuwa ni kubwa zaidi kuliko hili tulilonalo, wataenda wapi? Haya, elimu yetu yenyewe tulionayo yenyewe mnaijua ni material oriented. Sijui tumeelewana vizuri. Unakaa kule darasani unafundishwa vitu vingi, ukija kwenye kuapply huku kwenye maisha hakuna. Haya, wasomi pia hao hao mliowachukua nyie, majasiri wa kusimama kuongea kama hivi ninavyoongea mimi ni wangapi? Hakuna. Sawa. Haya, unaenda naonaga mimi kuna workshop zinaendaga vioni kule. Inakuja workshop mtu anakuambia unajua sasa hivi hata ukiwa na 200,000 tu unaweza ukaanzisha biashara. Sawa, tunakubali hicho kitu. Na mimi nakubali kwa 100% unaweza ukiwa machinga unaweza ukiwa na 200,000. Sawa. Hebu nikuulize swali wewe, unajua yule mwanafunzi anapomaliza chuo kule, boom, mtu anadaiwa milioni ngapi? Aliyomaliza mwaka 2015 mpaka leo, maana ile inakuwaga na mara nyingi ina maximize, inaongezeka. Mpaka leo unajua anadaiwa milioni 10 na ngapi? Alafu unamwambia habari ya kufungua biashara kwa 200,000. Tumeona vizuri? Hiyo 200,000 anaitoa wapi? Hivi hujui kama watu wengi wakimaliza vyuo vikuu wanakosa hata kodi ya kulipa hata kuanza chumba cha shilingi 10,000? Tumeona vizuri? Na hapo hapo bado serikali inamkaba alipe ile milioni ngapi? Si mnaambiwa kila siku mwende mkajitambulishe kule loan board? Si kila siku tunaambiwa hapa? Usipoenda kipindi cha Magufuli mimi nakumbuka waliambia watu usipoenda unakufuata mpaka ulipo. Sijui iliishia wapi lakini walisema. Sasa kama ni hivyo inatakiwa, mimi nilifikiri hivi, serikali kama imefikia wakati mzuri iwatafute walimu ambao hawana ajira walio ni wamachinga, waende shuleni wakawaambukize knowledge halisi kutoka kwa wamachinga. Haiwezekani mtu aliyosoma marketing uende ukampeleke shule na wakati mwenyewe haja apply marketing kwenye maisha ya kawaida. Haiwezekani, atamrithisha yale ya kina Aristotle na kadhalika. Sawa? Kitu ambacho ukimchukua Aristotle ukaweka application hapa Tanzania haifai, haikai, kwa sababu yule alikuwa anazungumzia wazungu. Wazungu wao wanalelewa wakiwa bado wadogo na uelewa wao unakuwa hivyo hivyo. Wana specialize. Sawa? Kwa mfano huyu mtoto atakuwa doctor, unamspecialize bado mdogo. Anakuwa hivyo hivyo mpaka anakuja kuwa mkubwa, anakuwa dokta bingwa wa jicho labda maybe. Huyo anakuwa ni hivyo hivyo na anaweza kwa sababu aliandaliwa. Leo hii mnaona nyie ilikujaga sheria moja hapa kwamba wanafunzi wakiwepo shuleni wasipigwe viboko. Sawa, mmewaandaa kama walivyoandaliwa wazungu? Haiwezekani. Mwisho wa siku sasa wamerudi hapa wakati Magufuli anasema piga viboko wanachoma shule. Sawa, sitaki kuwa mnafiki. Kauli iliyoko nyuma ya serikali ni kuwapanga. Ila ukiangalia vizuri nyuma yake, kama unafuatilia vizuri, ni kuwaondoa.
Na kama unabisha, fuatilia vizuri klipu za Mheshimiwa Makalla. Kuna klipu moja inasema hivi, naomba nitumie neno hili, tunawapanga. Unasikia anavyosema, naomba nitumie neno hili. Mwenye kuelewa vizuri Kiswahili hapo ameshaelewa. Kwa nini unaomba utumie hilo neno kama ni la kwako kweli? Yaani kwa nini uombe kutumia neno lililo kwenye kinywa chako kama la kwako kweli? Sawa. Anaposema naomba nitumie neno hili kwamba sisi hatuwafukuzi ila tunawapanga. Bana, hebu jamani, sasa hivi kama ni kisiasa hapa Tanzania siasa imekuwa, kama ni habari za uelewa wa kidini hapa Tanzania sasa hivi umekuwa, kama ni uelewa wa kielimu sasa hivi hapa Tanzania watu wamesoma ni wengi na wanaambukizana huku mtaani. Sawa. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuongea usiende kuongea kama unaongea na watu ambao ni layman. Nenda unaongea, unajua kati ya wale layman kuna mmoja anaelewa. Umeelewa vizuri? Haya, twende taratibu. Umepanga kuwaondoa, waende wapi? Haya, wewe nisaidieni nyie hapa, nyie waandishi wa habari, niambieni nyie. Leo hii anatoka machinga hawa hapa. Hebu piga tu mahesabu kutoka hapa mpaka kule. Ukiwapeleka hapo Jangwani wanaenea. Ukienda kuwachukua wale Karume, wa Msimbazi je? Sikukuu, Kongo, Mwenge wanaenea. Haya, kuna bwana mmoja nimemsikia yule mrefu yule alikuwa anaongea hapa anasema kwamba anataka mtu akitoka, mtu anatoka sijui wapi, Tegeta anakuja kufanya biashara Kariakoo. Maandiko yako wazi, hata Yesu alisema palipo na mzoga ndipo wanapokusanyika nani? Tai. Sasa wewe ulitaka tai waende sehemu ambayo ina mzoga na kula nini sasa? Ushauri wangu mimi kwa serikali ni hivi, wao walitakiwa wafanye utaratibu mwepesi tu. Waache kusumbuka na matawi kwa sababu miti inazidi kuchipua. Sawa, mzizi upo wazi. Huku mtaani kuna watu ambao wanahitaji kufanya biashara zao ndogo ndogo. Sawa. Ukisema wafukuze maana yake watasikia njaa, kuna siku watapambana. Tufanyeje sasa? Hawa watu, hii mitaa iko mingi sana. Sawa, iko mingi kwa hapa Kariakoo mingi. Kweli kwa mazingira kama yale ya Msimbazi kukaa kabisa pale mbele watu wapite kwenye magari, mimi sifurahishwi kabisa na hicho kitu. Sawa, lakini si mitaa iko mingi blaza. Ule mtaa wa Kongo kuna watu wanapanga pale barabarani kabisa. Na mimi nilikuwa nawaambiaga hao viongozi wangu wa machinga, niliwaambia moja kati ya kitu ambacho pamoja na mimi ni machinga siungi mkono ni habari ya mtu kufanya biashara katikati ya barabara. Sawa. Sasa pale katikati ya barabara gari inapitaje? Fire inapitaje? Lakini ukiwekea meza kama hivi, huu mtaa mnavyoona nyie, nawaambieni ukweli, kabla yenu nyie kuja hapa, huu mtaa ulikuwa upitiki kwa magari hivyo mnavyoona yanapitika sasa hivi. Malori yalivyokuwa yamepaki hapa. Sawa. Kwa hiyo serikali ifanye hivi, jambo hili sio la kupeleka kwa haraka. Sawa. Watulie kwanza, watafute information za kutosha. Waachane na zile information zinazowapendeza mioyo yao. Ndio maana mimi leo nimeongea ukweli kwa sababu siwaambia nao wapendeza mioyo yao. Nawaambia kilicho kweli. Sasa ombi hilo la kwanza, wao watakachotakiwa kufanya, wao wapange kwenye hiyo mitaa. Sawa? Alafu kitu cha pili, haya masoko yanayotengeneza, ili soko la Kariakoo na Kariakoo kwanza limeshawaathiri watu wengi kisaikolojia. Hivi unajua kama kuna mtu anaweza akaacha kitu kununua 12,000 Mbagala akaja kununua Kariakoo 15,000? Unajua hicho kitu? Kwa nini? Yaani anaamini kwamba Kariakoo ndo unapopata vitu kirahisi. Sijui nimeelewa vizuri. Sasa kama ni hivyo, wao wanatakiwa watafute hii mindset namna ya kuiondoa, waihamishe sehemu nyingine. Ndio maana nikakwambia leo hii ukimchukua mtu ukampeleka pale Mlimani City, machinga, ukamwambia fanya biashara hapa, anaweza akafanya biashara pale nje pale, kuna kibaraza pale anafanya, kwa sababu pale panaingia watu wengi wenye hela, na yeye machinga anachotaka ni goto tu. Sawa, hiyo ya kwanza. Ya pili, serikali iache kutumia mabavu, ikumbuke kwamba power inayoweka wenyewe serikalini pale ni sisi. Leo wanatufanyia hivi, kesho watakuja na viswahili vyao vya kisiasa, si ndio? Kwamba jamani, unajua kipindi kile tulikuwa tumefikiria vibaya na kadhalika, tupeni kula, hili jambo litaisha. Hizi zama nimesema uelewa wa watu ni mkubwa. Sawa, yani msitusaulishe hivyo. Uelewa wa watu ni mkubwa. Tufanye hivi, ili jambo angelipeleka taratibu. Kwa mfano, so walitaka kuhamisha watu wale wakule wapi kule Mwendo kasi. Basi wangekuwa wameshawapatia sehemu ambazo walau mtu anaweza kupata hata shilingi 5,000 ya kula. Sasa akienda sehemu mtu ambaye apate hata shilingi 5,000, huyu mtu atasafiri vipi? Ataishi vipi? Anataka kutibiwa, hana bima ya afya. Hawa wanaoongea hao serikalini wote wote unakuta wenyewe na bima za afya na kadhalika. Haya, kitu cha pili, kwenye habari ya ajira, ni kweli serikali ina sera ya watu wajiajiri, si ndio? Kafuatilie wewe, 80% ya watu wanaosema wakajiajiri, wengi naanza kukutajia wafanyakazi wa serikali, mbili, waandishi wa habari. Sawa? Alafu hao wote pia wameajiriwa. Mbona wenyewe waachi zile ajira tukazichukua afu wenyewe wakaja huku kama ni patamu?